Licha ya watu kuidharau na kuiponda hii couple ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini wao wenyewe wameonekana wala hawana habari wala hawatikiswi na kuyumbishwa na maneno ya watu ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ama yakiendelea kusemwa na baadhi ya waja walimwengu wanadamu wa huko mtandaoni, wakionyesha kama kuchoshwa hivi na kuwaita majina kadha wa kadha, mara machokora, mara wazururaji, mara wakimbizi, unafahamu eh? Yani siku hizo wamekuwa wakishare picha wakiwa tu safarini safarini, na zaidi ni kule nje ambapo Zuchu aliamua kufunga safari na kumfata bebe wake huyo. Sasa unajua wengi wao tulijua kama tayari amesharudi kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaona kabisa mishemishe zile nchini Paris pale, lakini baadaye Diamond Platnumz akaonekana kule Sweden kwenye show na kukawa kimya kidogo, yani picha zao za pamoja vile hatukuziona pia, hatukuziona tena, lakini baadaye Zuchu akafanya finalization ya kuunganisha bana yale matukio yote ambayo yalitokea kule nchini Ufaransa, na mengine hatukuyaona, mengine tuliyaona. Akaandika akasema kwamba kutoka Ufaransa akiwa pamoja na mpenzi wake bana. Watu wakasema la, kumbe. Na ndivyo ilivyo kwenye ile video ilionekana yeye na Diamond Platnumz tu katika maeneo tofauti tofauti. Kwa wengine walifikiria pengine Zuchu tayari amesharejea, amemwacha Diamond Platnumz aendelee na mambo yake ya kimuziki katika hizo nchi mbalimbali ambazo ameplani kuzitembelea kwa kipindi hiki kilichobaki. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Diamond Platnumz ameweza kushare picha nyingine mpya kabisa akiwa na Zuchu kwa alipo. Sijajua bado location yao kwa sasa inasoma wapi. Yes, sijajua kwa sasa location yao inasoma wapi, kama ni Sweden ama ni huko German ama ni huko wapi, I mean Paris, yani bado haijaeleweka vizuri kwa sababu pale juu location bado haipo, lakini kitu kikubwa ninachotaka ugundue ni kwamba bado wako pamoja, na kupitia hizi picha zinatujuza kabisa kwamba wako pamoja. Na ni Diamond Platnumz mwenyewe ndiye aliyeposti. Siku hizi Diamond amekuwa na kipaumbele sana cha kuposti. Zuchu ni kama anakaa uoga uoga fulani hivi, japokuwa naye anajiachia, si kama awali, lakini Diamond Platnumz ndo kabisa amekuwa hahofii kitu chochote kile. Yani hahofii chochote, moment yoyote atakayokuwa na Zuchu ni lazima kupitia kwenye Instagram page yake kule Insta story lazima ashare. Sasa hii hapa ameiweka kabisa kwenye Instagram page yake, ni posti yake ya mwisho kwa usiku wa jana, na nikaona comment ya Uncle Shamte, nikaona comment ya Mama Dangote. Na Mama Dangote anavyozidi kucomment ama kuwaposti Zuchu na Diamond Platnumz namna fulani hivi kama jambo letu hili limeshapitishwa ama limeshakubalika, kwa maana kwamba Zuchu huenda ndoa tunayo jamani, mama amesharidhia, baba amesharidhia, nani apinge? Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyoendelea. Nakumbuka posti ya mwisho ile wengi sana walimnanga, yani walisema ninyi ni wazurulaji, ninyi sijui nini, hamtulii. Wakati Zuchu alienda kumpa joto kidogo bebe, yani alienda kumpushi kwa sababu unajua kuna muda unachoka, unatamani hata uwepo wa bebe, alafu ndio hivyo umemwacha mbali. Sasa kama kuna uwezekano wa yeye kuja, kitu gani kitapungua zaidi ya kukuongezea tu ile, yani ile nini tuseme, na kukupa mshamsha, unafahamu eh? Yes, kwa ndivyo ndicho kinachoendelea. Diamond Platnumz ameweza kushare picha hizo pasi na caption yoyote, hajaandika chochote, ameweza kuweka picha slide kama zote. Kuna nyingine inamuonyesha akiwa peke yake, kuna nyingine zinamuonyesha akiwa na Zuchu kwenye gari, bana wameshikana hapo. Nyingine kuna picha ambayo Diamond anatembea lakini kwa pembeni hivi unamuona Zuchu ni kama amekatwa hivi. Kuna nyingine inaonyesha yani sehemu kadha wa kadha akiwepo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi kwenye comment pale, na kuna jina tayari ambalo wameshapewa eti Simba wa Zuchu. Yaani watu wamembatiza Diamond Platnumz jina, sasa hivi wameanza kumuita Simba wa Zuchu. Lakini kikubwa hapa ni hii comment ya Uncle Shamte na hii comment ya Mama Dangote hapa. Ni kama comment ambazo zinafanana fanana. Uncle Shamte aliweka emoji ya Simba. Unajua ukiweka tu emoji cha Simba ina maana ni kama umeandika Simba. Hajaandika chochote, lakini Mama Dangote aliandika Mbasi, akaweka na emoji fulani hivi ya Simba. Mbasi ni amegeuza kwa maana kwamba ni Simba. Kwenye replies huku watu wakaanza kusema jamani, Mama Dangote kumbe tayari jambo letu umeshalipitisha, yani hili la Zuchu tumelipitisha au sio? Alafu akacheka sana wengi kuona pale comment ya Mama Dangote kwenye hii post ambayo Diamond Platnumz ameweka picha zake na nyingine ni za Zuchu. Unajua bora hata ingekuwa ni nanilia ni picha zake mwenyewe. Mama Dangote naye amekuwa akimposti, unaona, ama akimsupport ama akicomment, lakini siku hizi Mama Dangote haangalii hii picha yuko na nani. Siku ile tu aliweza kushare ile ya mahaba kabisa akiwa pale mgawani wamewekewa na miguu. Mama mkwe, Mama Dangote ameweza kupost kwenye Insta story yake pale, unafahamu, akamtagi Diamond, akamtagi na Zuchu. Kwa kwake yeye hakuna shida kabisa, na leo hii amekuja kucomment kwenye hii picha. I mean, kwenye hizi picha ambazo Diamond Platnumz amezipost akiwa yeye pamoja na Zuchu. Bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tayari jambo letu limeshapitishwa na upendo kati ya Mama Dangote na Zuchu unazidi kukolea. Unaona hata wao wenyewe wanakomentiana kule, wanamuita mamangu, huyu anamwambia yani vitu vingi sana. Kumbuka ile posti Mama Dangote alisema jamani, Zuchu inabidi utuambie vizuri. Bana, huyo unayempenda sana nani? Usivunge atakwambia Mama Dangote usitufanye akili zetu mbovu. Ina maana wewe kwani humjui kama Diamond ndo anamkosesha mwanao usingizi, ndo anayemfanya usiheme. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ukishuka huku chini unakutana na hii comment ya Simba wa Zuchu. Yani Simba wa Zuchu, Simba wa Zuchu aliandika hivyo. Wengine huku walikomenti wakasema kwamba sema mguu wa Zuchu sasa sijui kovu alifumaniwagwa. Kuna hiyo picha ambayo inaonyesha akiwa kwenye gari Zuchu kama amekunja nne hivi, afu amemshika kwa huba Diamond Platnumz. Kwenye goti lake siku hizi si akikaa si akisimama, ukimtazama vizuri ilo kovu ni lazima lionekane. Sasa huyu amelizungumzia, huenda watu wamesahau, ngoja niwakumbushe. Kuna kipindi Zuchu alikuwa anajiandaa kwenda Nigeria, siku moja kabla ya kwenda Niger alipataga shida, yani mguu wake, yani hatujui alipataga ajali, alianguka kama nini, ila aliumia kwenye goti na akashonwa kabisa nyuzi. Yes, akashonwa nyuzi, na hata alipoenda kule Nigeria aliperform basi tu, yani alijitahidi kweli kweli, lakini bado alikuwa na bandage kwenye mguu wake. Kwa hiyo kidonda chochote chenye nyuzi kovu lake huwa haliishi mapema. Kwa unaona pale kwenye goti siku hizi akivaa nguo fupi tunamuona kabisa namna ambavyo goti lake limebaki na nini? Limebaki na kovu, ama bado kuna kama kajeraha fulani, yaani kama kaalama fulani ka zile nyuzi bado zipo pale, unafahamu. Aliumiaga, lakini akasema hapana, siwezi nika cancel safari yangu. Kwa sababu ni safari kubwa kweli kweli, ameenda kukutana na watu wengi na imekuwa ni kama kuheshimishwa kuipata nafasi. Sasa kidonda tu kwenye mguu ashindwe kwenda. Alienda na meneja wake Doris Mziray, wakafanya ya kufanya na alifanya vizuri kweli kweli, akaweza kurejea na baadaye ndo hivyo akazitoa zile nyuzi, maisha mengine yakaendelea. Mwingine akacomment hapa akasema kimfacho mtu chake. Hapo Diamond akianza kwenda photoshoot za mahaba na Zuchu, Konde anaachana na Kajala. Mwingine akasema kwamba kata, mwingine akacomment hapa akasema message to your Simba bana, when they will break up, Zuchu will leave Wasafi. Jamani, Kiingereza alichokiandika hapa. Mwingine akacomment akasema at the end of the day this will end up very bad and shame. Yani ameombea mabaya kwamba ipo siku tu ili penzi bana litaishia pabaya kweli kweli na kiaibu. Mwingine akamwambia jamani, Mimi nadhani Billnass na Nandy ndo wawape ushauri, la sivyo Zuchu itakula kwake. Kwa watu wanatamani Zuchu apewe ushauri na Nandy na Billnass, kwa sababu wale ni watu ambao wamekaa muda mrefu na ni kweli wamekuja kufunga ndoa. Sasa watu wanatamani na hawa waweze kupewa somo, ili mradi Diamond asirudie yale ambayo amekuwa akiyafanya, kuwa date na wanawake, pengine kuwazalisha na kuwaacha. Kwa hiyo wanatamani Zuchu pengine awe wa mwisho, na kweli tunaona namna ambavyo wanaendana kweli kweli, japo kuna wengine wanasema hapana, lakini ni watu ambao wanapendeza wakionekana pamoja. Tuache uongo jamani, ehe, tuache uongo. Anyway, achilia comment yako hapo juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Mary Joseph.